Siku ya jana Jumapili, Septemba 1 mwaka huu 2024, Manchester United walicheza mchezo wao wa tatu wa ligi kuu ya nchini Uingereza dhidi ya Liverpool pale Old Trafford, huku mchezo ukiisha kwa Manchester United kupigwa goli 3-0 dhidi ya wageni hao. Katika mchezo huo magoli mawili ya kwanza yaliyofungwa na Liverpool ambayo yalifungwa na Luis Diaz yalionekana kama yalisababishwa na kiungo wa Manchester United Casemiro ambaye hakuwa katika ubora wake siku ya jana. Casemiro alitolewa baada ya kipindi cha kwanza na baadhi ya video zilimuonesha aliwahi kuondoka baada ya kutolewa kwenye mchezo huo, lakini kocha wake Erik ten Hag alimtetea na kusema kwamba Casemiro hakuondoka bali alibaki mpaka mwisho wa mchezo na yeye alimkuta kwenye chumba cha kubadilishia nguo, na huku akisema kwamba Casemiro ni mchezaji mzuri na ana uzoefu mzuri na ana mchango mkubwa sana kwenye klabu hiyo, lakini alimtoa kwa sababu timu ilikuwa tayari ipo nyuma kwa goli 2, hivyo ilibidi waimarishe zaidi eneo la katikati pamoja na eneo la ulinzi. Baada ya mchezo huo mambo mengi yalijiri mitandaoni, mengine ya kilaumu na mengine mengi ambayo yalisemwa na watu, lakini kuna hili la mke wa Casemiro kuposti makombe yaliyopo nyumbani kwake baada ya mashabiki kutupa lawama nyingi kwa mume wake. Mke huyu wa Casemiro ambaye anafahamika kwa jina la Ana Mariana Casemiro aliposti picha ikionyesha makombe yaliyowahi kuchukua nyota huyo katika timu zote alizocheza, na posti iliyofuata aliposti picha ya Casemiro na kuandika "Always strong Casemiro", akimaanisha daima imara Casemiro. Manchester United imecheza michezo mitatu mpaka sasa na imeshinda mchezo mmoja pekee dhidi ya Fulham na imefungwa michezo miwili dhidi ya Brighton pamoja na Liverpool. Hii ni SnS na mimi ni Given Kashimoto.